Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana. Leo nataka tushare some of the difference za kuishi America na kuishi Kenya. Na ya kwanza ni ati hapa working age ni 17 years. Unlike Kenya, 17 years ni mtu bado wako high school. Hapa 17 years old in many cases ni mtu ana earn, ni mtu anajidrive. By the way, watu wengi hata hapa mtoto wa 16 years anaendesha gari yake, either alinunuliwa na mzazi wake, but wengi wa 17 years wanaweza kuwa wamejinunulia, unaona, na sometimes inaweza kuwa ni gari expensive. Another difference ni ati hapa some state wameallow kuoleka na 16 years. Hapa mtoto wa miaka 16, unlike Kenya ni 18 years. Some states zimekubali mtu kufanya nini? Mtu kuolewa. Another thing ni ati ukikuja America, some of the thing utasahau zenye ulikuwa unafanya Kenya. Like venye Kenya ulikuwa umezoea kujifulia nguo zako na zianika kwa jua zikauke. Hapa ukikuja kila nyumba iko na laundry machine, utake usitake. So kama ukikuja hapa, kama ulikuwa msee yule umezoea kujifulia nguo, hapo utasahau. Another thing ni kwenda mguu, like venye ulikuwa umezoea kwenda mguu 1 hour, unaweza enda mguu 30 minutes, unaona? Ukikuja hapa America in many cases utasahau na hiyo juu hata kama hutakuwa na gari yako 80% utakuwa na gari yako, itabidi ukuwe in a place kuna public means of transport na ni reliable, unaona? Another thing ni ati vile Kenya unaajiriwa kazi moja, unaona, unaajiriwa kazi moja na unalipwa end month. Hapa unaweza fanya kazi tofauti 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 na mashift, ndio shift ni ya masaa 8 venye unasikia, na unaweza fanya hii shift huku ufanye hii shift ingine huku. Na hapa kazi pesa kuna unalipa kulingana na kampuni. Hapa watu wengi wanalipa kwa after 2 weeks, na kuna kazi zingine unalipwa after every week, after every week unatumiwa pesa yako. Another thing ni ati hapa, unlike Kenya venye ati mkioana mwanaume ndiye ana take care of the bills in many cases. Hapa mkikuja wakati mwingi ni 50-50, itakuwa share cost kwa sababu maisha bado ni expensive sana. Na the same case hata kulea watoto na kuangalia watoto, hakuna ati bibi ndiye anachukua hayo majukumu sana sana. Hata wewe mwanaume utakuwa ukitake care majukumu ya mtoto na kuwapikia na kufanya mambo mengine yote. Unlike Another thing ni ati hapa karibu kila msee anatumia iPhone ama Samsung Galaxy, na iPhone ya over 1000 US dollars ama Samsung Galaxy. Sana sana huku hakuna simu zingine nyingi zinatumika apart from those two. Na hata homeless person, ma homeless wengi wako na simu expensive na wengine wao wako na magari. Unasikia mtu ako na gari na iPhone na huyo ni homeless. Another thing itakushock ni dressing code huku, especially ya madem, na wamezoea huku venye unadhania ati ni nguo za swimming pool, huku wanazivaa na hata kwenda supermarket nazo, na ni kawaida, si ati ni jambo la na juu TikTok imenika.